Dati, we Dati, Dati jamani.
We Doto, unanitia nini bwana? Mimi niko chooni. We naye una nini bwana, unanisumbua sumbua saizi nilikuwa zangu chooni. Kwanza kulikoni? Mbona usiku sana jamani? Haujalala tu. Una nini Doto? Na nimejua tu ni wewe. Nimesikia tu msauti yako nikajua ni wewe. Unanisumbua nini saizi?
Da jamani, mbona unanisema hivyo eh? Kwa hiyo mi sipaswi kuamsha kabisa jamani dada. Mi nina matatizo mwenzio, nimeshindwa kulala
Matatizo gani na wewe? Usikute ni yale matatizo yenu. Eh? Yaani kama ni matatizo yenu usinishirikishe kabisa, mimi nataka zangu kulala.
jamani. Da, we nisikilize tu
Haya, niambie kuna nini sasa hivi tena? Eh?
da jamani, mbona unakuwa hivyo? Yaani da, huwezi amini, Kurwa kaniaga sasa hivi ameondoka, ameenda kwa Dani na amesema nalala huko huko. Mi nimeshindwa kabisa kulala, yaani nimejisikia vibaya kweli da. Ndiyo
Hivi we Doto, unajisikia kule unavyoongea? Unajua nakushangaa sana mdogo wangu. Nenda kalale bwana, usinisumbue.
jamani da, nimekuja kuomba ushauri kwako, unaona nijibu hivyo kweli? Dada, mi ni mdogo wako eh? Sina kumwambia mwingine mambo yangu, unataka nimwambie nani? Nimekuja kuomba ushauri, nimeshindwa kabisa kulala. Kurwa ameniaga, amesema naenda kwa Dani. Yaani nina mawazo dada, sidhani kama naweza kulala leo.
Sasa nikujibuje? Eh? Sina la kukujibu. Nilishakupa majibu ukashindwa kuyafanyia kazi. Sina la kukushauri Doto. Eh? Mwanaume alikuwa kwako, kama kumpa ndugu yako. Sasa unahaha nini tena jamani? Eh?
Ah, we dada bwana, nipe hata mbinu tu, niambie nifanyeje ili niweze kumrudisha Dani mkononi mwangu.
Mbinu ni mwambie Kurwa ukweli kwamba naona unampenda Dani. Kingine mwambie Dani ukweli kwamba anatoka na Kurwa na sio wewe, wewe ndo Doto. Yap. Hicho ndio cha kukusaidia. Ukiweza hapo utakuwa umewini yote. Umesikia?
Da jamani, leo upoje? Mbona una makasiriko makasiriko hivyo? Yaani hata hujanishauri kinachoeleweka. Wewe unafikiri kweli au ulionishauri yanawezekana? Eh? Hayawezekani dada. Nitamwambiaje mimi Kurwa? Eh? Mimi naogopa kumuumiza pacha wangu. Na je, Dani nitamwambiaje ukweli? Nitaweka wapi uso wangu mimi? Dani atajisikiaje mimi kumdanganya? Yaani hapa dada, sijui nifanyeje. Eh? Na mwendo umekataa kabisa kuacha kumpenda Dani.
Wala sina hata makasiriko mdogo wangu. Najitahidi tu kuweza kukusaidia, maana naona unateseka sana. Au mwambie Kurwa kwanza ukweli, mwambie naona hisia na Dani, kama vipi mtoke naye wote bila yeye mwenyewe kujua. Inawezekana naye inaweza kukusaidia.
Eti eh? Hiyo inaweza ikafaa. Ngoja ndani ya siku 3 hizi nitaongea na Kurwa. Nitamkalisha chini, nitaongea naye tu, atanielewa. Atanielewa. Kama mimi niliweza kumpa Dani, yeye hawezi kushindwa kunielewa. Ngoja nitaongea naye dada.
He, jamani nyinyi watoto mnanichanganya. Mwenzio kapita hapa sasa hivi. Yaani sijui ni Doto, sijui aliyepita ndo Doto, hata sielewi.
Ila Damaria na wewe miaka yote bado hujatuzoea tu. Haya. Vipi boss kashaingia?
Jamani, nitazoeaje mtu mmefanana hivi? Ndiyo, bosi kashaingia. Ameingia na mwenzako. Sasa sijui atakuwa Kurwa, sijui atakuwa Doto, mimi sijui. Ila kaingia naye sasa hivi muda sio mrefu.
Haya, ngoja na mimi niwahi ofisini. Mambo zenu jamani, habari za kuamka, mmeamka salama? Vipi twini, mmeamka salama?
Salama kabisa kama unavyoniona, buheri wa afya. Sijui wewe tu ni uko nyumbani, mmeamkaje? Na dati. We. Nasikia vibaya unaota. He, unataka kuniambia kuwa jana hujalala nyumbani? Ulilala wapi shoga yangu? Yaani na maana Doto anavyokusalimia, ina maana kama hujalala nyumbani wewe. Niambie. Au ulilala kwa bwana shemeji nini? Shemeneja, nyie jamani. We naye umezidi umbea. Upitwi. He, jamani. Kwani mtu usipolala nyumbani inahusu nini jamani? Wewe umekariri mtu usipolala nyumbani unalala kwa mashemeji yaka. Mimi nilala kwa rafiki yangu. Sikulala hata kwa Dani. Upo. Achaga umbea na wewe. We, una rafiki gani wa kulala huko huko wewe zaidi yangu mimi? Usitudanganye bwana. Sisi ndo watu wazima. Niambie ilikuwaje huko? Maana umekuja mwenyewe naona una raha. Hey. Kwanza mimi nimeshangaa. Umeingia wewe? Haijapita muda kidogo ameingia wote. Ina maana mmekuja wote. Mtu na mumewe tena. Hey, mwaka huu lazima nishone sare jamani mimi. Kurwa. Nafikiria kuhusu hilo. Maana kwa kweli nimezama. Mwaka huu Doto, Maria na wengine huko ofisini na wewe hapo shoga yangu. Mtabidi tumshone sare. Maana shemeji yenu kanishika pabaya. Upo. Kurwa mimi naolewa. Upo.
We, usiniambie ndio mlipofika huko jamani, mbona mmefika pazuri? Hongereni sana.
Usijali mwaya twin, nawe tutaolewa na yule kaka, sijui anaitwa nani tena yule wa kule gereji. Sijui Cosma, yani hata nishamsahau jina lake. Naye tu atakuoa, hamna shida.
Haya, tutaona.